Hello, vie ça va?
Oui, ça va très bien vraiment.
Tokoze. Mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Kwanza nikupe hongera kwa kuweza kutoa nyimbo ambayo ilikuwa kali kama hii, kutokana kwa uwezo wako ama kutokana na ukongwe wako unastahili kufanya kitu kama hichi. Lakini je, umejipangaje kwa nyimbo hii ya kula kuku kula mayai?
Yes, na nimejipanga vizuri kwa ajili ni style kidogo, nimechanganya kidogo bongo flava na muziki wa dance, nakuwa nakaa kabisa katikati, hata style yangu ni bongo flava dance.
Yeah.
Na maana ni kitu ambacho nimekuja na style mpya kwa ajili watu wanatakiwa waonje vitu vya tofauti sasa hivi.
Okay, labda Kardinal Jento, labda ni kwa nini wewe uliamua kufanya style hii ya Bongo Flava na style ya muzika dance kuchanganyisha mondani?
Unaona hapo kipindi cha nyuma hapa watu wametoka kutenganisha muziki. Wanakuambia hii ni bongo flava, hii ni dance, wakati muziki bado unabaki kuwa muziki. Na muziki ni kitu kimoja tu, huwezi kutenganisha ukasema hii, maana vyombo vinavyotumika kwenye bongo flava au kwenye dance ni vyombo hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tusiunganishe ikawa kitu kimoja afu tukaweka nguvu ikawa kitu kimoja kabisa. Ndio maana yangu hiyo.
Sawa sawa. Lakini labda nirudi nyuma, Kardinal Jento, wewe ni mwanamuziki ambaye ni mwanamuziki mkongwe sana hapa nchini Tanzania, ambaye uliweza kutamba na bendi ya Beta Music FM Academia.
Yes. FM Academia, Dream Team, alafu tukaanza kuanzisha Stone.
Yeah. Lakini Kardinal Jento, ni wewe ni mtu ambaye una story nyingi sana, lakini pia ulikuwa ni mwalimu wa muziki pale chuo cha sanaa House of Talent THT.
Yes.
Na wewe pia ndio ambaye uliweza kumtoa Lina, ulimtoa Amini, ulimtoa Barnaba, Ben Paul.
Mpaka kesho Ben Pol wote unajua, kuanzia wanamuziki wote kabisa, naweza kusema upande wa Bongo Flava kwa namna moja au nyingine, wanamuziki kuanzia kina wote, naweza kasema kabisa wote wamepita kwenye mikono.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wengine pia walikuja kujifunza pale kuperform live, kwa mfano kina Diamond, kina Ali Kiba, kina Malo, kina Chege Chigunda, wote wamepita kwenye mikono kwa ajili ya kujifunza kufanya live, kwa ajili wale walikuwa wanatumia CD, umeelewa?
Yeah.
Na hao wengine ambao ni kwa moja kwa moja ni ulivyowataja, kwa mfano Mwasiti, kina Barnaba, kina Ben Pol, wengi kabisa, Namini, Recho, Lina, wale ndio kabisa tulianza kabisa from zero mpaka kufika sehemu ambao wamefika leo kabisa, na tunamshukuru Mungu.
Okay, Kardinal Jento, lakini je, hawa ni wanafunzi wako au ni wanamuziki wako ambao wametoka katika mikono yako? Je, wanakupa heshima ukiwa kama baba yao ambao umeweza kuwatoa kimuziki?
Yes, heshima iko pale pale kwa ajili mimi ni baba yao kabisa, na wanaelewa kabisa, kila mmoja amekuja mpaka kesho wote wanaomba ushauri. Baba, sikiliza wimbo kabla ya kutoa wimbo, lazima pia niusikilize, nimpe ushauri, natakiwa ufanye hivi ufanye hivi. Na wao ndio waliniambia sasa hivi, baba, imefikia na wewe hatua, mbona unafanya tu vizuri, kwa nini na wewe usifanye, usiendelee kufanya na sisi pamoja, tuwe kabisa katika treni moja kabisa.
Okay, lakini Kardinal Jento, tumeona sasa hivi umeingia rasmi katika muziki, japokuwa ni asili yako ni mwanamuziki, lakini je, kuna uwezekano wa kufanya collab yote na kwa katika wanamuziki wote ambao uliweza kuwafundisha?
Yes. Yes, na wimbo ambao utafuata baada ya kula kuku kula mayai ni wimbo ambao nimefanya na Ben Pol. Ni wimbo ambao nimemshirikisha Ben Pol, mtasikiliza, na maana baada kama mwezi mmoja utakuwa tayari sokoni, utausikia kabisa. Na kuna siwezi nikasema kuna baadhi ya nyimbo nimefanya na wasanii wengi kabisa. Nishawahi kufanya na Lina, nilifanya naye wimbo moja lakini haikufanya vizuri kabisa sokoni, na nadhani ambayo nimefanya na Ben Pol kabisa itafanya vizuri, na naamini kabisa.
Okay, basi Kardinal Jento, nimekuelewa, na mimi nikutakie kila laheri na Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia kazi zako na kufanyia pesi katika kazi zako Kardinal Jento.
Nashukuru kwanza Anania ni big journalist kabisa pia, na nashukuru sana watu wa Zanzibar sasa hivi wamempata kabisa mtetezi. Anania, wewe unajua muziki na unajua kufuatilia muziki tangu enzi za baba yako mwenyewe, ni kama amekurithisha kitu ambacho yeye alikuwa anafanya, na wewe unaona unafuata hiyo njia.
Merci bien.
Ni kijana ambaye una upeo mkubwa wa kuweza kuangalia muziki unaelekea wapi, na ni mfuatiliaji mzuri, na ni chance kubwa mimi kupata chance ya kufanya na wewe interview kama hivi. Nashukuru.
Cardinal. Kula kuku, kula mayai. Kula mayai, kula kuku. Kula kuku, kula mayai. Kula mayai, kula kuku.
Kazi yake kutaka kujua ya watu, akichukua maneno kwa Elena anapeleka kwa Didi. Ofisi ni kazi yake kuchongea watu kwa bosi. Ukimukuta saluni stori za kukandia watu mdomoni mwake. Ukipendeza wala kusifi hata siku moja, utasikia na muchukia zaidi, sababu haijulikani. Ana madeni Dar es Salaam nzima, anamiliki mamilioni wakati ana kazi. Kula kuku, kula mayai. Kipekula, kula mayai, kula kipekula, kula kuku, kula mayai. Kipekula, kula mayai, kula kipekula. Cardinal anakesha kwa waganga ili wenzake wasifanikiwe. Nilimtambulisha mdogo wangu kama shemeji yake, akachukua namba yake kwa siri akimutaka kimapenzi, akikwazima nguo kurudisha ni kazi. Kila kitu kizuri anataka awe nacho, hata ukimusaidia vipi hana shukrani. Sura yake ya malaika, roho ya shetani, alilisha tabia iyo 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 iyo. Kula kuku, kula mayai, kipekula, kula mayai, kula kipekula. Cardinal, kula kuku, kula mayai, kipekula, kula mayai, kula kipekula. Le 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 le. Kula kuku, kula mayai, kipekula, kula mayai, kula kipekula, kula kuku, kula mayai, kipekula, kula mayai, kula kipekula. Hama, kibeda, ma, hey, kibeda, chotokoti, hama, kibeda, ma, hama, kibeda, chotokoti, chotokoti, mame, haya kamanda kabulo, chotokoti, mame, ya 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 kabulo, katika, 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 Fimbo ya Musa. Mam, kipekula, yeah, kipekula, mam, kipekula.